Nchini wamepata kazi za ukarani katika afisi tofauti tofauti za serikali kuu. Akihudhuria hafla ya makarani hao ya kufunzwa jinsi ya kufanya kazi katika serikali, katibu katika afisi ya huduma kwa umma Jane Imbunya alisema kuwa mpango wa kuajiriwa kwa makarani hawa ni mojawapo ya mikakati iliyowekwa na serikali kukabili ukosefu wa kazi nchini. Makarani hao wapya wameombwa kuhudumia Wakenya bila ubaguzi katika afisi watakazohudumu.
Iende mbele na Kenya yetu.
Hapa Kitui kwa sababu tumekuwa na mafunzo ya the new clerical officers ambao tumewaandika kwa serikali. Ni idadi yenyewe ni kubwa, kwa hivyo hapa Kitui tulichagua tuwalete hapa kwenye multipurpose center ili tuweze kuwafunza jinsi ya utendakazi wa serikali, nidhamu ya serikali na matarajio ambayo wananchi wako nao kama watumishi wa umma. Idadi ambayo tuko hapa nao sasa ni 60, lakini wote kwa jumla ni 300. Kwa hivyo rais wetu amepatia vijana wetu 300 youth nafasi ya kuweza kujiunga na serikali kufanya kazi kama clerical officers. Kwa hivyo hilo ndilo jambo limenileta hapa Kitui, kuwaleta hawa maafisa hapa kuweza kuwapatia ile induction before waanze kutekeleza wajibu wao, ni kuhakikisha kwamba tunawapatia kifaa ambacho watahitaji mkononi ili kuweza kumhudumia Mkenya kikamilifu. Hapa mahala ambapo wamekuwa wamepata mafunzo kuhusu jinsi utekelezaji wa kazi ya serikali unavyotakikana uwe na ile ambayo wataweza kufanya impact kwenye delivery ya services yao.
Mtazamaji, zaidi ya